Tunamshukuru Jehova wetu kwa ajili ya neema ambayo ametupatia. Ninamshukuru pia mtumishi wake kwa ajili ya kibali hiki ambacho amenipatia muda na wakati kama huu. Yesu Kristo anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwingine, Bwana Yesu anakupenda sana sana. Hakuna neno jingine zuri zaidi ya hilo ya kukwambia Yesu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha haya tuko ulimwenguni, Yesu anaambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu na sisi tutashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye maisha haya, kwa sababu adui shetani bado ametupwa na anafanya kazi hapa ulimwenguni, na kati ya Mungu na shetani wote wanatumia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kufanya kazi anatumia mwanadamu, na shetani naye akitaka kufanya kazi yake anatumia mwanadamu. Lakini kwenye maisha haya tulio nayo, yako mambo mengi yanaweza kutokea, yako mambo ya kufurahisha, yako mambo yasiyofurahisha, lakini yako katika njia ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yote tunayapitia kwa sababu inaweza ikawa mtu kabisa au watu wakasababisha kuondoa amani yako, kuondoa furaha yako. Na wengine wanatumika kabisa na adui kuja tu kuondoa furaha ulio nayo, kuja kuondoa amani ulio nayo, kwa sababu adui huenda hapendi akikuona unafurahi, una amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndio furaha pekee tuliyobaki nayo. Hatuna furaha nyingine. Unaweza kumtarajia mwanadamu akakupa furaha, lakini akakuachia maumivu. Unaweza kumwamini mwanadamu akakupa amani, akakuachia uchungu ndani ya moyo wako, lakini sio Yesu tuliye naye. Yesu atakupa amani, Yesu atakupa furaha. Ndio maana akasema ya kwamba amani ninayoachia sio kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba kama kuna mwanadamu aliondoa furaha yako, kama kuna watu wameondoa amani yako ndani, na sasa unapitia maumivu ndani ya moyo wako, unapitia uchungu mkubwa unapokumbuka watu hao, hata utamani kuwaona kwa sababu wamekusababishia maumivu, wameondoa amani yako, wameondoa furaha yako, wameondoa lile tumaini la maisha uliokuwa nayo. Lakini bado tunalo tumaini pekee ambalo tumebaki nalo, ni Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio tumaini pekee ambalo tumebaki nalo, ni Yesu Mwokozi. Sijui ni kitu gani kilisababisha amani yako ikaondoka. Sijui ni nani aliyesababisha furaha yako ikaondoka. Sijui ni watu gani au ni nini ulichopitia kikasababisha furaha yako ikaondoka. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Yeremia 33 ile Yeremia 33 mstari wa 11, Biblia inasema itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya furaha na sauti ya bibi harusi na sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Kwa kuwa nitawarudishia wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema ya kwamba kuna furaha iliondoka kwa hawa watu, kuna amani iliondoka kwa hawa watu. Walikuwa na amani, lakini kafika mahali kuna vitu walipitia, aidha dhambi, wamefanya dhambi ikaondoa furaha kwenye maisha yao, ikaondoa amani na Mungu akajitenga nao. Lakini Mungu anaahidi kwamba muda umefika sasa, wakati huu nitarejesha furaha iliyoondoka kwenu, nitarejesha amani iliyoondoka kwenu. Kama kuna watu waliondoa amani, lakini kwa sababu mimi ni mfalme wa amani, nitakurejeshea amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama kuna mtu alisababisha furaha yako kuondoka, lakini Mungu anasema nitakupa furaha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu amesababisha maumivu makubwa, lakini yuko Yesu Kristo awezaye kuponya moyo wako na akakurejeshea furaha tena. Ndio maana akasema itasikilikana tena sauti ya shangwe, sauti ya furaha. Haleluya! Ambao sauti hiyo ilipotea kwako, hufurahi tena, maisha yako yameharibika, uchungu umejaa ndani, lakini usikate tamaa. Bwana ameahidi kukurejeshea furaha. Bwana ameahidi kukurejeshea amani yako. Hao ni wanadamu akaiondoa amani, lakini mfalme wa amani yupo jioni ya leo ili akurudishie furaha, ili akurudishie amani yako. Kinachotakiwa, muondoe mtu uliyemweka kwenye moyo wako. Haleluya. Muondoe mtu uliyemshikilia kwenye moyo wako, halafu mruhusu Yesu mfalme wa amani aingie. Atakupa amani, atakupa furaha, atarudisha kicheko ambacho hujawahi kucheka muda mrefu. Japokuwa unacheka nje, lakini ndani unajua unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vicheko mara mbili, unacheka nje lakini ndani huna kicheko, ndani huna furaha, umeficha kitu, unapitia kitu kigumu, huwezi kushare na mtu, na Mungu anajua. Haleluya. Bwana anajua kwamba maumivu ulio nayo, shida unayopitia, umemshikilia mtu ambaye alisababisha maumivu kwako, umemwamini sana, umempa asilimia zote, lakini akaacha maumivu kwenye moyo wako, akaondoa furaha kwenye moyo wako. Unaona kwamba si hakuna furaha tena kwenye maisha yangu ya wokovu. Nikuhakikishie, Yesu ndio furaha. Yesu ndio furaha. Huenda bado umeshikilia hicho kitu mpaka leo, ndio kinakusababishia uchungu. Hujaachilia bado na kumwambia Yesu, tawala moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nitarejesha furaha iliyopotea kwenu, nitarejesha amani. Kama walikuona kicheko kilipotea muda mrefu, Bwana anasema nitakurejeshea tena leo. Haleluya. Mungu akamwambia Yeremia, shuka hadi kwa mfinyanzi. Akamkuta mfinyanzi akifinyanga vyombo vyake. Akafinyanga chombo kimoja kikaharibika. Yule mfinyanzi akauchukua udongo tena akaufinyanga tena. Alafu Mungu akamwambia Yeremia, je, kama huyu mfinyanzi alifanya hivi, je, mimi si zaidi? Nyinyi si kama udongo kwenye mkono wangu? Hata kama umeharibika, lakini ninaweza nikafanya tena upya kwako. Hata kama kuna mambo yameharibika, lakini unapokuwa mikononi mwangu ni kama udongo, naweza nikafanya upya na watu wakakusahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usihofu mpendwa, maadamu kama uko kwa Kristo, kama umeanguka kwenye dhambi na hiyo dhambi unaijutia mpaka leo, ikaondoa furaha kwenye maisha yako, lakini unaporudi na kutubu na kumkaribisha tena Yesu kwenye moyo wako, furaha yako itarejea mpendwa, amani yako itarejea, maisha yako yatafanywa upya. Ni wewe ni kama udongo kwenye mkono wa Bwana, ambaye Mungu ndiye mfinyanzi, anaweza kaumba chombo kingine kinachofaa machoni pake. Haleluya. Muamini Yesu. Na kama umemwamini Yesu, mshikilie Yesu kuliko kitu kingine mpendwa. Mshikilie Yesu uwezavyo. Haleluya. Kama moyo wako ulimpa nafasi mtu, saa hii nakushauri mpe nafasi Kristo. Hujui huyo mtu kesho atakufanyia nini. Hujui huyo mtu kesho atakugeukia wapi. Hujui mpango wa huyo mtu kwenye moyo wake kwako. Wewe umejiachia kila kitu kwake, lakini sivyo anavyokuwazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yuko Mungu anasema, najua mawazo ninayowazia ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya furaha. Ambaye asubuhi anakuwazia mema, mchana anakuwazia mema, jioni anakuwazia mema, unapolala anakuwazia mema. Yeye unapopita kwenye magumu bado anakuwazia mema, unapolia machozi anakuwazia mema, unapokuwa kwenye furaha anakuwazia mema. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia ukweli mpendwa, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukupa furaha kama Kristo Yesu. Kristo Yesu. Vingine vinakupa furaha ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafurahi leo, kesho ukalia na huyo mtu. Unaweza ukafurahi miaka miwili mitatu, lakini mwaka unaofuata kuna kilio kinakuja, kwa sababu wewe moyo wako na tumaini lako umewekwa kwa mtu kwa lakini sio kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijakwambia umtenge, sijakwambia usimwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nachozungumzia, mpe nafasi Kristo kwenye moyo wako. Atatengeneza tena furaha ndani yako, atatengeneza tena maisha mapya kwenye maisha yako. Kama chombo kimeharibika, wewe ni udongo kwenye mkono wa Mungu, atakufinyanga tena. Usikate tamaa, tafute Bwana, tafute Mungu uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu lililokutokea huenda limeruhusiwa tu litokee ili ujue. Bwana Yesu asifiwe sana, ili ujifunze, usije ukarudia tena, usije ukaishi tena kwenye hayo, ili kusimame sasa umwangalie yeye aliyeangikwa msalabani kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayetutazama kwenye mitandao ya kijamii au uko mahali hapa, unasema namhitaji Yesu, maisha yangu yameharibika, sioni amani tena, sioni tumaini tena, fulani iliyokuwa naye imepotea. Huenda ulikuwa na furaha, unacheka, watu wanakuona una furaha, lakini ghafla furaha ikatoweka. Adui akatuma mtu kuja kuondoa furaha kwako. Lakini muda kama huu, na kama ulimwamini Yesu lakini bado ukarudi nyuma, muda wa kutengeneza ndio huu. Mungu bado amekupa nafasi, ndio maana akakuacha mpaka leo, kwa sababu ana mpango na wewe. Rudi tena kwake. Mungu ameahidi furaha, Mungu ameahidi mambo mapya kwenye maisha yako. Shangilie Bwana Yesu, kwa sababu Mungu atairejesha furaha, Mungu atairejesha amani kwako. Haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.